Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana.
Ndiyo.
Nimefurahi kuwepo hapa.
Asante. Jambo la kwanza watu watatamani kujua, kukufahamu kwa majina yako.
Okay. Kwa majina naitwa Anna Daniel Kapinga. Ni mjasiriamali, ni mwanamke mpambanaji. Yeah.
Ya, okay. Anna Kapinga, tunatamani sana kujua namna ya safari yako ya maisha ilivyoanza mpaka kukushawishi kuingia kwenye ujasiriamali ilikuwaje?
Yes.
Kwa kifupi tueleze hapo.
Okay, nashukuru. Kwanza kabisa mimi nilikuwa mwajiliwa, nilikuwa nafanya kazi za media, lakini kutokana na malengo yangu na ndoto zangu kuwa kubwa, nikaona hapana, naweza nikawa na jina kubwa lakini pia sina pesa. Nikaona sasa nichague kimoja, nichague kazi au nichague ndoto zangu. Kwa hiyo mimi nikaona bora nichague ndoto zangu, nikaacha kazi, nikaingia mtaani rasmi mwaka 2019. Na kufikia mwaka 2020 ndo nikajitupa sasa kwenye siasa, nikaanzia hapo sasa. Nikaingia kwenye siasa lakini kote kwenye harakati za kupambana. Lakini mwaka 2021 nikaanza rasmi sasa kuwa mjasiriamali mimi mwenyewe, kuanza kumiliki biashara zangu ndogo ndogo ambazo ziko mpaka leo hii nina liquor store, lakini pia nina bajaji ambazo zinafahamika mjini kwa jina la Tengo Girl. Yeah.